Mashabiki wamefika kadiri uwezo wao, lakini hakuna restrictions kiasi cha haja, manake upande wa pili na wamepiga uzi ya samawati iliyokoza juu chini. Bila shaka upande wa pili ni Kakamega Homeboyz. Namuona Moses Mudavadi, na bila shaka wanarusha shilingi juu kwa ajili ya kuweza kupata mwelekeo muda ya zulia kutandazwa, ikawa sasa ni rasmi shughuli. Unaweza kuona kwamba wote hawa wana hamu ya kuweza kupata matokeo chanya. Pataki wameanza kwa moto na radi. Nite bonga boli anautenga kadiri uwezo wake mkubwa, kipa na unyaka tena.
Naam, ni kweli manake nilikuwa ni shambulizi.
Kuja vizuri,
Naam, ni kweli manake nilikuwa ni shambulizi.
kuja vizuri, penalty! Ni mkwaju wa penalty. Tegemeo anaujaza mtazamaji, bao la kwa tegemeo anaujaza mtazamaji, bao la bila pressure hata kidogo, bila pressure hata kidogo. Jaribu kukokota mpira na toka wa kwanza, anaunyaka
Ukiangalia ile shabiki wa timu ya Shabana.
Moses Mudavadi anaingia sebuleni. Mudavadi toa pasi, toka nje. Kijana wa Benni McCarthy, tengwa moja mkubwa, kona tena, ama ikabu ukipenda, na utenga sasa. Bila shaka amecheza vizuri mno
Ibika kweli kweli, inaletwa nyingine juu, tunza mlango, hatari, gogogo, kipa anatokeza vizuri. Simon Masaka anawajibika kweli kweli. Ushindi ni muhimu zaidi katika mechi hii ya leo. Kichwa kinalia pale, namna gani? Kipa anasemaje? Refa anasema gangamala.
na wale wadhamini kwa maana SportPesa. Kwa hiyo
Metoka mapema mtunza mlango yule ambaye bila shaka ni Simon Masaka, bado anapeleka mashambulizi vijana timu ya Shabana. Refa anasemaje? Bado anapeleka mashambulizi vijana timu ya Shabana. Refa anasemaje? Bado anapeleka mashambulizi vijana timu ya Shabana. Refa anasemaje? Peana penalti ya pili katika mchezo huu. Peana penalti ya pili katika ngoma hii mtazamaji, manake
Branson kuja kibabe zaidi tena, Branson, Branson kuja kibabe zaidi tena, Branson, Branson kuja kibabe zaidi tena, Branson.
mengi sana katika mechi ambayo wangekuwa na makinika wangekuwa na shida mchezo.
Fursa nyingine hii,
Mengi sana katika mechi ambayo wangekuwa na makinika wangekuwa na shida mchezo.
fursa nyingine hii, Martin Sumpoga anaunyanyua vizuri, kumekucha, wanapagawa vizuri. Martin Sumpoga anaunyanyua vizuri, Martin Sumpoga anaunyanyua vizuri.
Ana chini ya dakika moja, bila shaka refari anasema tosha kwa sasa mjomba.
Imekuwa ni mapambano na si mapatano hata chembe katika uwanja huu mtazamaji.